Kwingineko, Jaji Mkuu Mstaafu David Maraga amekosoa hatua ya kuzimwa kwa mtandao wa bima ya afya ya SHA akidai ipo njama fiche. Kulingana na Maraga, waziri wa afya Aden Duale aliwahadaa Wakenya aliposema vituo vya afya hewa vilifungwa mwezi Juni. Maraga anasema Wakenya wengi wanaendelea kuumia kwa kukosa huduma muhimu za matibabu kwa sababu ya utendakazi duni wa mpango wa SHA.
The EACC has powers to investigate those kind of crimes. All that the president is supposed to do is to disclose to EACC the raw intelligence information he has for them to investigate. He is under duty. He is under duty under the constitution to have those people prosecuted. In fact, the whole buck stops at his door. All this, I mean, SHA is something he has urged Kenyans to get into. So he knows the whole system. So when all this is happening, this is not happening without his knowledge. So action must be taken. And that's what, in my view, the Kenyans are demanding.